Chini nimeona mayouth, mbona siku hizi mayouth wapendi kanisa? Yaani ukienda kanisa hivi unapata tu ni wamama na wababa. What is happening in this world, manze?
Ah, usikii kanisa bado.
Mayouth waanze kushika kanisa, manze.
Church bado.
Sifurahi.
Mapasta naona kwanga ma ai man, unapata kone church manzi ako kwa cockpit hapo anakuhubiria nini, don't do this. Kiasi kiasi unasikia ameshikwa huko na bibi yenyewe.
Ndio maana tunasema sema,
What are those?
Hizo ni Sikia with the message.
sikiza bro, sikia, sikiza.
Listen to the message of God.
Message ndio hii inakaa hapa.
Eh.
Hii hao ni maja messenger.
Eh.
Tunaambiaje?
Kwanza hadi mimi nilikataa tu hiyo mambo ya
Eh. Sikiza,
Sikiza kwanza,
church.
listen to the message.
sikiza.
Listen to the message.
Listen to the message. Tunataka kusema hivi, do not preach water and drink wine we pastor. Siku hizi mapasi pia ni mayouth man. Na nyinyi mayouth man, msikatae kwenda kwa church. Endeni church mazee, huko church kuna God. God ndiye atakupurify.
Not pastor, usisikize pastor na
No, usisikize pastor.
Alafu wengine pia hako kuna wasee tu wako na mpato yoyo msee unajua anasemaje?
Jamaa anaongea vitu gani?
Mimi sijaifungwa jela. Hujaifungwa jela na religion imekufunga buda.
Hiyo ni jela ya kwanza.
Religion jela, religion ni jela.
Ya kwanza. Sasa sisi tushafungwa jela ya Yesu.
Wasee wanasema mimi sijaifungwa jela na religion imekufunga.
Sasa nyinyi mayouth man, mwache kukaa kijani na msipende rahisi. Hakuna rahisi, hata Illuminati siku hizi wanaua watu, hata utauawa. Enda church bana upate God.
Usifanye tu kitu tu mbaya tu, unaona?
Wewe enda church upate God, usikatae God.
Bado kama. Lakini sasa ni aje? Mimi acha niambie boys wa mia hapa church bado. We bro, jiombe kwa makejani.
Church ni moyo yako.
Wewe amka, piga sala yako, kaa church kubambe, achana naye. We bora umebonga na God.
God, hiyo ndo first thing, message kwa Mungu.
Ni aje?
Na ukichoka kuomba, soma Biblia.
Sasa zingine
Lakini mimi kinanishangazanga ni moja na kanisa.
ndio hiyo sasa.
Mbona pastor akikosa gari wanamfanyia harambee, wanamnunulia gari.
Ati mtole niko ready.
Na mimi hapa nikosa hata pesa hata kununua mahindi ama unga ama wawezi kuja kujitolea ni support hata mimi nisilale nje, lakini pastor wanamnunulia gari.
So bro, unaona ni aje?
Kwa nini?
Kona dai kusupport huko pastor.
Kwa pasta.
So kwa pastor.
Walai.
So kwa pastor unacheki nini?
Kwa pastor atakusupport.
Mbio.
Unacheki nini? Unajua kwa hiyo ndo mambo yetu tunasema.
Wewe kama si pastor bro, ukiwa na shida takuombea tu. Si hata unajua.
Pastor
Takuombea eh.
Lakini pastor unajua akiwa na shida na sisi kama waumini wake tutamwambia tunaona anatembea kaguu tumbaie ga.
anakuombea.
Mgari.
Inakuanga rahisi. Wewe pia ukitaka mambo yako iende, pia wewe mwenyewe jikumbuke, manake wewe pia mwenyewe ni pastor.
Nani amachana
Pastor inaanza na hati yako.
ako anakuza bongo.
God akikupurify heart atakufanya ukuwe pastor wa yourself.
Ndio hiyo sasa.
Ndio sasa ukienda kuchangia hata ule mwingine utajikuta uko na gari. Unapatanga mshirika, for example, ati mimi nafanya kazi kama Dubai, nitumiwe do, utumie mzazi, unasikia mzazi umemtumia kama ngiri so, for example, ama hata ngiri 30. Hiyo 30K amechukua yote amepea pastor. Ati kama fungu la 10 ya kazi yako ndio isiishe huko Dubai. Na kazi unajikuta tu after mwezi 2 imeisha. Sasa ni hivi, pastor hakuli pesa na God hakuli pesa. Pastor tu anakula roho na pia Mungu anaangalia roho, angalia do.
Hakunanga pasana, hakunanga Mungu anakula do. Kama ingekuwa hii do tunatoleanga kinara, si basi wangekuwa na nini? Wangetupea tu namba yake. Mbona unaweka tili yako hapo? Tili unatuma inasoma jina ya pasi.
Ndio hiyo sasa. Lakini pia naona ni aje hii tabia mamokoro hii kuaminia kwa mapasta.
Pasta ni wakora.
Unapata mokoro amaminia pasta mani ng'ombe imeenda kanisa. Kuku ndio hiyo kuku kanisa.
Mahindi.
Mani na kuna kitu inabadilika.
Baida hadi pia unapata hadi kama ni mkora ama ni mtu unapata tu yani kuna vile kanisa wa brainwash.
Niangalia kwake walai.
Bana.
Unapata hata anaweza kajinyima hata hiyo siku mlale nje, lakini apate sadaka
Panya.
Ndio hiyo sasa.
kupelekea pastor kanisa manze.
Imagine. Sasa hapo nataka tuulize mayouth maana ndani ya SpannerJay TV tumeuliza swali, mkuje mtupe jibu kwa nini.
Mbona iko hivyo?
Ingia comment section hapo.
We, tunataka kumaliza.
Ingia comment section pale haraka haraka tuambie kwa nini watu
Ndio wanataka kumaliza.
Tushoot saa yetu.
kwa kanisa wanajioneshanga matajiri lakini nyumbani wanalala njaa na hata wamejenga manyumba.
Sisi watoto.
We tusaidiane hapo, mazingia comment section utuambie reason ni gani.
Hata kusema tu kweli, ushaiona?
Wako brainwashed ama wanapenda God to an extent yenye wana sacrifice mali yao yote.
Ushaiona tu tajiri tu amepiga tu magoti tu kwa kanisa anafanyiwa fanyiwa kichwa hivi venye wasee wengine wanafanyiwanga kweli?
Hiyo never.
Unajua tajiri hata akikuja kanisa haizi pigishwa magoti, atapewa kiti ya mbele.
Hawezi hata akiombewa usikie hata hawezi fanywa kitu.
Atapewa kiti ya mbele.
Alafu nikuulize, kuna story nasikia inasemeka, kuna story pastor alisema hivi. Pastor akuja kukutembelea. Si unajua pastor yani huwa anaombea watu wengi na pastor akona na mapepo mingi ndani yake.
Ikonga.
Sasa pastor akikuja umchinjie kuku, yani sikia jamaa akikuja umchinjie kuku, hiyo kuku haitakani ati
Anaenda na pepo moja.
Ikonga.
akibakisha uende nayo watoto wako wakule. Watoto wako wakula kuku kwenye pastor amebakisha, mapepo itaingia watoto wako.
Itarudia.
Sasa inatakana pastor akula kuku, ikimshinda mpakie kuku kwenye hiyo kuku aende nayo. Do you believe in that?
Lakini unaona kuna ingine hapa tena unapata watu hiyo mapasta. Unapata sawa ndo magaidi mani.
Hiyo ni ukweli.
Sasa hapo
Juu mimi niko na mori wangu mmoja hivi. Budake ni pasta, madhe ni pasta. Wote.
Lakini moro ni jambazi.
Eh mani, wa wa wa. Mzee anaingia magwedhe daily.
Sasa hapo sasa ndio hapo ndio inakuja kwa hii content. Umesikia ati pastor amekuja umemchinjia kondoo. Yeye amekuja amekufilisisha.
Ama pengine amekuja amekuinua in another way. Sasa mbona ukimpakia, kuna wengine unaweza mpakia hiyo nyama akatae kwenda, but mimi najua message yangu kwa wale wenye mnaamini ati ukichinjia pasta kuku ameenda na pepo zako. Wewe jamaa anakuachia mapepo. Wewe kama unataka kuchinja kuku, chinja, kuleni pamoja, kula na huyo pasta.
Kula, dishi mani.
Unapea pasta mgongo na indungu.
Ah, lakini sasa mbona?
Wewe unabaki na miguu
Na mama ndo
Wewe
na
anafanyanga hivi.
baki na hiyo kitu
mabawa.
Omwana inyanya,
rarua.
Mnakula wote
omwana kabete,
Ushibe.
mnamaliza, kama hajashiba
omwana indumusia.
Lakini sasa mbona?
anamaliza. Ndio. Unacheki nini?
Bangi.
Si hata God aliuliza Abraham, uko na nini?
Indumusia.
Leo.
Abraham akasema ako na Isaac.
Unaleta?
God akamwambia sitachukua Isaac,
Kichwa na indumusia.
Vuta bangi.
nitachukua kondoo. Akamtolea kondoo. Sasa pia nyinyi wakati mnatolea pasta kitu, usitoe kitu pasta kama ni youth man, unatolea pasta kitu na unakashifu. Ukikashifu itakubless, lakini ukitoa na moyo, hiyo pasta atakula tu kuku, anatamaliza yote na atakuachia baraka, atakuachia tu mfupa dogi yako idishi.
Juu sasa hebu fikiria juu unafikiria unachinjia pasta kuku afu watoi wako hata hujawachinjia kitu.
Nikuweke.
Acha
Sasa
Imagine.
watoi bwana.
Mbona basi umesema God aliambia Abraham amtolee kondoo.
Rapa bwana.
Bana tena.
Mbona binadamu semi hata nikutusi sasa wewe ni kondoo. Mbona unaweza ukasirika usikie unipige?
Niongee.
Mbona nikutusi wewe ni kondoo? Juu watu wanasemanga ati kondoo haina akili, ni ukweli. Akili ni ukweli.
Unajua ukinitusi mimi ni kondoo ndajam kwa sababu gani? Yesu alisema amekuja kutafuta zile kondoo ziliboeka. Sitajam. Mimi ukiniambia kondoo, nitaelewa tu mimi ni kondoo kwa sababu pia wewe mwenyewe umeniambia ni kondoo, si pia wewe ni mimi.
Jua ni kondoo.
Sasa pia ni kondoo.
Si wote ni makondoo.
Ama sasa usichukue makondoo
Ndio hiyo sasa.
Sasa nakwambia pastor ni mchungaji na si washirika ni makondoo.
mzuri. Na sisi ni makondoo.
Bado pia pasta mwenyewe ni kondoo.
Ni kondoo.
Yesu ndo mchungaji.
Yesu ndio
Sasa pasta ni yule kondoo leader.
Yesu Yesu ndo ametumia pastor akuwe kama mchungaji wetu.
acha ifike
Usikinge sema pastor pia ni mchungaji, anatuchunga si makondoo.
Sio kwa yangu.
Anatupea direction, anatuambia okokeni, jueni Yesu ni Bwana.
Zi bado. Zi bado. Unaona ni aje? Sasa hii pasta ni mchungaji. Pasta sasa unaona unakichinga di kwa hizo makondoo zikitembea hivi kuna kwa na hii kondoo leader.
Pasta ni kondoo.
Niangushe.
Bigi.
Ndio inawapeleka hivi, mnaifuata inarudi. Sasa pasta ni huyo kondoo kubwa.
Oh.
Yesu ndo mchungaji eh.
Tuseme kondoo ndume. Yesu ndio mchungaji lakini pasi ni kondoo.
Yesu sasa ndo anaichunga anaiambia wewe enda hivi ingine itakufuata.
Acha nikuulize, umesema pastor ni kondoo.
Eh.
Sasa kwa mfano hii kondoo saa hii kuna mahindi ya mtu hapo mbaya, hii kondoo moja ikienda, hiyo wengine wataenda kuliwa mahindi mbaya.
Ndio sasa. Si hizi tenda zikule sasa ni hiyo pasta.
Sasa mwenyewe pastor akwambia ufanye kitu fulani, wewe utafanya.
Sasa unajua unafanya.
Unajua sasa kuna vitu yenye pastor mimi akiniambia nifanye naweza fanya.
Ongoja.
Lakini kuna vitu pastor akiniambia nifanye siwezi fanya.
Kama gani?
Tuseme pastor akwambie ati leo usiende ufunge. Yeye ndiye amekwambia ufunge. Si moyo imekwambia ufunge. Mimi siwezi funga akiniambia niende nifunge. Ndio maana tunafunga tofauti tofauti. Mimi siwezi funga. Mimi nitaacha, nitajiachilia kwa sababu yeye ndiye amesema ufunge, si Mungu.
Unajua bro kuna wewe na kuna wengine.
Kuna sisi na kuna wao.
Na kuna nyinyi tena.
Na kuna nyinyi pia pale mnaona. Sasa nyinyi usifuate kitu ya mtu anasema, wewe angalia ndani yao kitu amesema ni nini na kubenefit.
Ndio hiyo sasa.
Lakini nyinyi mapasta pia mkiwa pale nje, hii ni SpannerJay TV. Mkitaka session tunaweza wapea time yenu ya kupreach.
Nataka pasta anapita pita hapo hivyo.
Na mta preach.
Na usikie hii. Mwache ufala by the way.
Usikie message. Na usipreach water na udrink wine pastor.
kama inakuuma sana unaweza kama.
Hadi ukamu tukute.
Kama inakuuma sana unaweza kama ubangi.
Tutafute pastor, tutafute hapo pastor, tupin location hapo haraka
Tutapin location hapo chini, hapo chini.
Unaweza
haraka kwa
Hapo chini hapo.
kama ubangi tu.
comment section, haraka haraka tukupate. Anyway, pause.
Siko on.